Wazee wetu enzi hizo kuna pahala walikwama. Ukibahatika ukapata kiongozi mwanamama kama kata hii, mwenyekiti wa kata mwanamama, diwani wa kata mwanamama, mratibu elimu mwanamama, wanazungumza lugha moja, wanazungumza namna ya kuhudumia familia, wanawatazama watu wao, wanaona hao watu wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kuhudumiwa, lazima mambo yaende bambam. Na ndio maana nimewapa kipande kidogo tu cha miradi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kafanya. Kila kitongoji aliyesimama amezungumza kwenye kitongoji chake kimefanyika nini. Tumetoka kwenye kitongoji cha pale chini, kitongoji cha Nyamigota, tumetoka Nyamigota, shule imejengwa shule nyingine. Sisi tumehangaika miaka mingapi kujenga shule ya msingi? Ndani ya miezi mitatu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta shilingi 240 milioni. Hakuna mchango umechangishwa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta shilingi milioni 240. Iliwahi kutokea? Maana mara tuizo kijagi iliwahi kutokea? Tuizo kijagi manamara iliwahi kutokea? Ziliwahi kuleta fedha nyingi kiasi hicho na shule ikajengwa na ikakamilika? Tena shule ya kisasa yenye vigae chini, shule yenye vioo na nyumba za watumishi zinajengwa. Pale kuna nyumba ya utawala, si ndio? Liko jengo la utawala. Hivi nataka niwaulize, miaka hiyo iliyopita kabla Dr. Samia Suluhu Hassan, ni wapi shule ya msingi ilikuwa na jengo la utawala? Niambieni ni wapi? Nataka niwaulize, kabla Dr. Samia Suluhu Hassan, ni wapi shule ya msingi iliezekwa kwa mabati ya rangi? Ni wapi shule ya msingi gani? Nataka niwaulize, kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ni shule ipi ya sekondari ililetwa ikajengwa na marumaru na vioo na madawati yake? Ni wapi? CCM oye! Nataka niseme mfano huu watu wa Butundu. Amemaliza kuzungumza mheshimiwa diwani hapa. Yako maji yanatoka Chankolongo. Chankolongo mradi ule wazee wangu mtajua. Mradi wa Chankolongo umeanza tangu miaka ya 70. Mradi ulishindikana. Fedha zilikosekana za kuleta hata Chankolongo penyewe hapakuwa na maji. Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, maji imenunuliwa mitambo ikawekwa ziwani, maji yakatembeza zaidi ya kilomita 40, maji yanakuja katoa na Buseresere pale, yashaanza kutoka mpaka Kabahelele. Juzi tumekuta maji yanatoka pale.
Wana CCM, naomba tusemee mazuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo yanatekelezwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeenda kule kwenye shule ya Jineri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikaenda kurekebisha wanja. Nilipoenda kurekebisha wanja kwenye jengo la utawala, humo humo nimerekebisha wanja. Mama Samia oye! Lakini watu wamesema, mweneza amesema kwamba kama sasa hivi ni Januari, wazazi wote wasingekuwa ndani. Zamani mtoto alikuwa anaanza darasa la kwanza si chini ya shilingi 100,000 au 200,000 kwa kwenda shuleni. Lakini sasa hivi ni jukumu lako mzazi, wewe na uniform, lakini mtoto anaenda. Tumeenda kule Jineri, nilikuwa namsimulia mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la tano chini ya mti. Lakini tumekuta awali wana shule nzuri na madarasa mazuri yana vigae. Mama Samia unaweza kusema akina mama oye!
Gota, tunachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa na changamoto kubwa sana katika kata hii ya Nyamigota. Tulikuwa na shule moja ya sekondari. Ni kweli ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini Mheshimiwa Rais alitupa fedha shilingi milioni 240 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari ya Inyala. Leo watoto tayari wako darasani wanasoma vizuri kabisa, lakini pia tukapewa jengo la utawala la thamani ya shilingi milioni 100 na milioni 170.
Na leo liko tayari limekamilika pale na shughuli zinaendelea pale. Lakini pia tulipewa fedha milioni 220 kupitia shule yetu ya sekondari, ya shule ya msingi ambayo leo tunaita shule ya Jine. Tulikuwa na shule ya msingi moja katika kijiji cha Nyamigota, lakini leo tuna shule mbili. Watoto walikuwa na mrundikano, lakini leo watoto wanasoma vizuri katika shule yetu ya Jineli ambayo ni shule mpya. Pale sekondari tulipewa na Mama Samia Suluhu Hassan madarasa yenye thamani ya shilingi milioni 160 kwa ajili ya kuongeza madarasa pale katika shule ya msingi, lakini leo hii yale madarasa yalikamilika na watoto wanasoma mle. Lakini bado tumepewa juzi shilingi milioni 12 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa mawili pale sekondari. Leo tayari madarasa, kama leo tulikuwa kule, mwalimu ameeleza, amesema pale, na tayari madarasa yale yako tayari kwa ajili ya kutumiwa na watoto. Lakini pia tuna Chibingo tumepewa milioni 73 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watumishi. Na imani kina mama wanaoenda pale, kulikuwa na changamoto ya watumishi wetu nyumba zao zimechakaa, lakini Mama Samia akaona kabisa kwamba kwa ajili ya wananchi wote wapate huduma stahiki, leo yuko pale nyumba ya pacha. Yaani watumishi wetu wanategemea kuingia ndani ya hiyo nyumba. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa maji ambao leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanalia. Nina imani huo mradi wa maji unatokea Ziwa Victoria kule ambao ni Butundu. Nina imani Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa maji unaendelea. Ukiangalia tayari mabomba yameshaingia pale Katoro, lakini sisi tuko katika awamu ya pili kwa ajili ya kupata maji katika eneo letu hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.